Number 4, Waebrania 4 na mstari wake wa 11. Waebrania in the book of Hebrews, Hebrews chapter number 4 and then verses 11. Nataka kuzungumza kuhusu bima. Nataka kuzungumzia kidogo kuhusu bima siku ya leo, na niseme ya kwamba bima ni kitu ambacho mtu hujiwekea kwa sababu ya hatari ambayo inaweza tokea. Praise the name of the living God. Kuna watu ambao wamenunua magari. Ukiangalia wenye magari wanakuwaga na kitu ambacho tunaita insurance. Na mtu wakati hako na insurance anahofia sana kuingia barabarani because anything can happen. Anything can happen. Kwa hivyo watu wanajiwekea bima, insurance. Wanawekea magari insurance in case iweze kuibiwa, iweze kuchomeka, iweze kuanguka, atalipwa na insurance. Watu wanawekea manyumba insurance. Watu wanawekea mabiashara insurance. Watu wamekuwa wakiweka insurance kwa mali, kwa vitu vyao. Na nataka kukuletea na niweze kukuhubiria leo ya kwamba kila Mkristo anafaa kuwa ana bima fulani ambayo inamlinda. Ana bima fulani ambayo inamsimamia. Praise the name of the living God. Lazima uwe na insurance. Sikia hii kitabu cha Waebrania, in the book of Hebrews, Hebrews chapter number 4 and verses 11. The Bible says, let us therefore be diligent to enter that rest, lest anyone fall according to the same example of disobedience. Sikiza hii. Basi na tufanye bidii kuingia katika hali ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Praise the name of the living God. Asije akafanya nini? Akaanguka. Hallelujah. Listen this. Kwani mtu katika insurance ya magari tunawekeza kwa nini? Ili lile gari likipata ajali liweze kufanya nini? Kulipiwa. Na tumesikia ya kwamba hata sisi lazima tujilinde na tujiangalie. Haleluya.
Amen.
Tusiweze kufanya nini? Kuanguka. Kwa hivyo kuna maaccident ya kuanguka anguka. Haleluya.
Amen.
Lakini hebu tazama mtu ambaye ameanguka, ni nini hiki ambacho unaweza kujiwekea? Ni bima gani unaweza kujiwekea katika ufalme ili Baba wa mbinguni aweze kukuangalia? Okay. Verses 12. Maana neno la Mungu li hai. Haleluya.
Amen.
Sasa hii ndio unaonaga kisilani. Wakati ambapo tunahubiri neno la Mungu, watu wengi hawapendi neno la Mungu. Watu wengi hawapendi mahubiri. Watu wengi hawapendi maombi. Nishaangalia wakati mwingi, wakati tumewalika watu katika mkesha wa kigosho, by saa 3 hii kanisa inakuwaga imejaa mpaka nyuma. Ama naongea uongo? Wakati tumeita mikesha ya kigosho, mimi sijuagi ripoti inaendaga aje. Leo kule Gospel Outreach kuna kigosho. Na unajua kigosho ya Gospel Outreach ile moto. Unakuta watu wamejaa. Tumekuwa na stress ya viti, mahali pa watu kukaa. Praise the name of the living God.
Amen.
Let me tell you, hizi viti zote unaona hapa zinakuwaga wakati wa mkesha wa kigosho inakuwaga stress kwetu.
Maana wale wanafikaga kutoka saa 3 hadi saa 4:30 ndio wanaketi. Kutoka saa 5 wale watafika saa 5 wanasimamaga nje. Tumekuwa na stress ya mahala watu kukaa wakati wa kigosho. Lakini tukisema ni wakati wa mkesha wa maombi, hata tunafika saa 4, ukiangalia unaona mapengo kwa viti watu, kwa sababu kuna kitu moja shetani amejua ya kwamba hapendi watu ambao wanajiwekea insurance kwa sababu ya siku ya hatari. Utasikia neno la Mungu mahali tutamalizia venye inasema. Tunafaa kujua jinsi ya kujiwekea bima, kwa sababu katika barabara hii ya wokovu kuna ajali nyingi sana. Mambaya na mapepo yametugojea kwa hii barabara, na haujui itakuwaje siku ya kesho. Kwa hivyo nawaomba mliye ndugu na dada katika Kristo, tuweze kuwa watu ambao wanapenda kulisoma neno, kwa sababu neno la Mungu Biblia inatuambia kwamba li hai. Amen.
Amen.
Ambia Mungu huyo mwingine neno la Bwana liko hai.
Neno la Bwana liko hai.
That's what the Bible says in the book of Hebrews chapter number 4 in verses 12. That maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Praise the name of the living God.
Amen.
Na ujue ya kwamba neno la Bwana lina ukalimu mwingi, lakini li kali kama upanga ukatao kuwili. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua wakati umefanya accident na gari, kitu ya kwanza unafaa lile gari likae pale pale, usiliondoe hapo. Kuna watu wengine wanakujaga kupima, wanaangalia ni nani anawezekana alikuwa na makosa kati yenu, ili kama kuna insurance ya kulipa wajue kwa nini hili ajali likafanyika. So kama lile ajali umelifanya kwa kuwa mtu ambaye hajali na kwa kuwa careless, hata wale katika ile bima ambayo umewekea lile gari lako halitakulipa. Sema amen.
Amen.
Si unaona kuna uhatari, si unaona hata bima ina ukali wake. Hata katika neno la Bwana kuna upande wa ukali. Maana kuna wakati wa pruning. Pruning. Unakuta kuna matawi ingine inaondolewa ili ingine iweze kupata kuzaa vizuri. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So be careful. My brother, my sister in Christ, be careful. Kwa sababu katika hili neno lazima ujue jinsi ya kusoma neno la Bwana na kulielewa na kuwa mtu ambaye anapenda maombi. Sikiza hii. Hebu tusome mstari wake wa, let me see verse what? Verse 14. Biblia inasema ya kwamba basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Praise the name of the living God.
Amen.
Seeing then that we have a great high priest who has passed through the heavens, Jesus, the Son of God, let us hold fast our confession. Praise the name of the living God.
Amen.
Namshukuru Mungu wangu sana kwa sababu ya watu ambao wanajua kuomba na kunyenyekea na kutubu mbele za Bwana, na watu ambao wanapendezwa na kuomba. Na tena niwaguzie kitu kingine ambacho hakitawafurahisha sana. Inalingana maombi yako ina uzito gani, inalingana wewe una dhamana gani. Hebu niseme vibaya. Hawezi kuweka bima ya Cruiser Prado uwekee bima ya Probox. Hawezi kuwa na kagari ya Vitz and then uwekee bima ya Range Rover, kwa sababu unawekea bima kulingana na dhamana ya ile kitu. Hebu niwahubirie leo for free. Wale watu ambao hawapendi maombi ni kulingana na dhamana yao. Mtu akijiangalia aone yeye ni wa dhamana kidogo, maombi ni ya nini kwake? Unawekea insurance ya third party. Tusalimiane. Haleluya.
Amen.
Ukiona watu hawapendi maombi, kuna kasoro. Maybe yule mtu hana chochote ambacho anafaa kusimamisha katika ufalme. Sioni mtu ambaye ako na Range Rover anaweza endesha gari lake kwa barabara kama halina insurance. Hata hataki kukumbushwa ya kwamba afaa kuilipa insurance kwa sababu ya kuhofia kile kitu kinaweza tokea. Unajua siku moja, one day tulikuwa tunaenda na Rumoro and our sister Jane here, gari lake likawa haliko na insurance. Akatuambia, ndugu zangu nawapenda kwa jina la Yesu, na nyinyi ni watu wa dhamana kwangu, lakini gari langu haliwezi ingia kwa barabara kama halina insurance. Kwa nini? Anahofia. Si kwa sababu yeye atakuwa careless. Hapana, lakini anajiuliza, hili gari langu ni la hili dhamana, insurance ni ya hii pesa. Sasa ni risk kupeleka gari yangu kwa sababu ya hizi pesa? Hapana, hebu ikae nyumbani, nikilipia insurance nitafanya nini? Nitaenda naye. Kwa nini? Anahofia kwa sababu ya ile dhamana iko kwa hili gari. Hello. Mtu yeyote ambaye anajua kile amebeba dhamana yake, anajua ya kwamba mimi katika dunia hii niko na dhamana ya juu, hatakuwa na uzembe wa maombi. Atakuwa akiuliza ni siku gani tunaomba, kwa sababu analinda udhamana wake. Watu wengi hawana dhamana katika maisha. Wao wanajiona kana kwamba ni maskrebo. Kwa hiyo unauliza niwekee skrebo. Nasikia mtu akisema hata kama nitajaribu nitaweka third party. Lakini mtu ambaye anaendesha Range Rover, Land Cruiser Prado V8 anaiwekea ama insurance za magari yote ni the same. Nikiwekea Probox na nikiwekea Range Rover ni the same. Zinalingana na udhamana wa ile kitu, ile machine. Hallelujah. Nazo machine ambazo ziko hapa za kiroho, machini nzito nzito, wanawekeza bima katika maombi na neno, kwa sababu wanajua ya kwamba mimi ni kitu cha dhamana, lazima nijiwekee bima ambayo ni ya dhamana yangu. Na wengine wanauliza, hii mambo ya maombi mnafanyaga every week. Every week kuna maombi, ni ya nini? My friend, hatuwezi, sisi tunajua dhamana yetu. Hatuwezi enda kwa barabara kama hatujajiwekea bima. Siwezi kubali mimi siwezi kutokea na mimi najua mimi unajua, najua kwamba mimi ni machini nzito nzito. Siwezi tokea kwa barabara my friend, na sina bima, sina insurance, alafu natokea kwa barabara na kitu yote na ikitokea, mbingu ndio inakujaga inasema kwamba mnajua mmeguza ya nani, Nani mmeguza? Mmeguza John, mmepata moto. Hujaiona mtu wa Probox ame.